Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa tafakari ya siku. Mungu ametupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo na sisi tunambariki kwa ajili ya hilo. Asubuhi ya leo ninayesema nawe ni mtumishi wa Mungu Hellen Sogia. Niko mbele yako kwa ajili ya tutafakari pamoja kuhusiana na kile ambacho Roho wa Mungu anataka kusema nasi siku ya leo. Na tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, sura ni ile ya 15, mstari ni ule wa 20 na kuendelea. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Ninambariki Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeleta kwetu. Nasi Roho Mtakatifu tuko tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Kwa jina lako Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Biblia inatuambia kwamba Kristo Yesu alifufuka katika wafu akiwa ni limbuko lao waliolala. Tunafahamu kabisa kwamba kila nafsi itendao dhambi mbele za Mungu ni mfu, kwa maana imekufa. Na Kristo Yesu ndio alikuja ili aweze kutufufua na kututoa katika ufu wa dhambi, wa uovu. Pia ni limbuko wa wale waliolala ambao walikufa kabla ya yeye Kristo kuzaliwa ama kuja duniani. Kwa hiyo Kristo Yesu amekuwa ni limbuko wa wafu katika mwili na wafu katika roho, kwa maana waliokufa katika roho ambao wanaishi kwenye dhambi. Limbuko hili maana yake ni nini? Limbuko hili maana yake ni uzima. Kwa maana uzima ulio ndani yake ndio huo ambao ulimgharimu yeye kuja hapa duniani ili tuweze kuupokea. Na katika huo tuweze kurejeshewa uzima ule ambaye tuliupoteza pale bustani ya Eden baada ya anguko la Adamu na Hawa. Na ndivyo anavyosema mstari wa 22 ya kwamba kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Kwa hiyo ni katika Kristo kwa kufufuka kwake tumehuishwa na kufanywa tena wapya kwa kuzaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Anasema lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Waliokufa katika mwili walifufuliwa na wakawekwa katika maeneo yao, na waliokufa katika roho, ambayo ni maana bado wanaoishi, ambayo ndio sisi tunaishi leo, bado tunapumua, tumefufuliwa na kuwekwa katika maeneo yetu. Maeneo yetu ni wapi? Katika wokovu. Ili basi ndani ya wokovu tuweze kuishi katika ule upya na uzima na uhai ambayo Bwana Kristo Yesu ametuwekea ama ametuletea, ambao ni uzima ulio ndani yake. Lakini anasema mstari wa 24, hapo ndipo mwisho atakapompa. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Yaani Kristo Yesu ameuchukua ufalme ili kutenda kazi kwa ajili ya ufalme, ili ufalme uweze kurejeshewa mateka yake yaliyochukuliwa na adui Shetani. Mfanyakazi yoyote anayefanya kazi kwenye nyumba ya mtu, tuseme labda ni mfanyakazi wa ndani ama ni mfanyakazi kwenye kampuni, umeajiriwa katika nafasi yako, umebeba dhamana ya kampuni hiyo ama umebeba dhamana ya nyumba hiyo. Kwa hiyo wakati ukifika, unakabidhi nyumba kwa mwenyewe wakati umekamilisha kazi yako. Na ndivyo ambavyo Kristo Yesu amebeba nafasi hiyo, kwamba amebeba nafasi hiyo ni kwamba hatatulia mpaka Mateka wamechukuliwa. Ndio maana Kristo Yesu yuko kazini mpaka sasa. Tunavyomuona kwamba yuko kazini akitufuatilia, akifuatilia uumbaji wake, ni kwa sababu ana assignment, ana kazi maalum ambayo anayoifanya kwa ajili ya ufalme wa baba yake. Na kwa sababu hiyo basi, ili wakati utakapofika aweze kumrudishia Baba ufalme wake, ili Mungu Baba arudi kwenye utawala wake kama alivyokuwa ametawala kwa kusudi la kumuumba mwanadamu, ama kufanya yale ambaye aliifanya katika uumbaji pale mwanzo. Ndipo anaposema kwamba akisha ataurudishia ufalme babake atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Kazi iliyoko sasa hivi ni mapambano, hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kuishi, kwa maana kustarehe. Kristo Yesu ameondoka kwenye starehe, na hata hivi yuko mbinguni, lakini hajakaa kwenye utukufu wake bado, kwa sababu bado yuko kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kabla hajakuja kuchukua kanisa, kabla hajakuja kuchukua watu waliompokea, kwa maana aje akachukua ulimwengu. Ndio matarajio yake, kwa sababu alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Hakuja kufa kwa ajili ya watu fulani fulani, ila ni watu tumefanya mioyo yetu kuwa migumu, kwa hiyo na shingo zetu kuwa ngumu, tumezishupaza na hata kuto kushindwa ama kutokubali. Na hata wakati mwingine watu wengi pia ni kwamba hawaelewi. Lakini niko hapa kukutaarifu asubuhi ya leo kwamba Kristo Yesu yuko kazini, na hata hivyo yuko mbinguni, lakini hajaurudia utukufu wake kwa 100%, kwa maana kukaa kwenye kiti chake cha utukufu bado amesimama, kwa sababu bado vita inaendelea mpaka atakapokwisha kubatilisha utawala wa shetani, mamlaka ya shetani na nguvu yake. Hapo ndipo atakapokuwa atakabidhi sasa mamlaka uumbaji wa Mungu. Yaani hichi ni kitu ambacho nataka niseme na wewe kinaenda kufanyika kule mbinguni. Na natamani uwe mmoja wapo, na mimi natamani uwe mmoja wapo. Ninamsihi Mungu Baba asituache, kwa maana kwamba hiyo siku itakuwa ni sherehe ya pekee na ya ajabu. Ni siku ambayo Kristo Yesu anakabidhi matunda, anakabidhi uumbaji, kumwambia Mungu Baba, hawa ndio wale ambao nimewavuna, hawa ndio wale ambao uliwaumba wakaibiwa na shetani. Na kama ambavyo imekuwa, sikukaa chini, sikukalia kiti changu cha utukufu hadi niwarudishe kwenye nafasi yao. Ndio hawa Baba nimewaleta kwako. Baba akiwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, mahali palipoinuka pa juu, patakatifu pa patakatifu, katika nuru ya ufalme wake, akipokea wateule wake aliowaumba pale mwanzo wakaibiwa na shetani. Hiyo siku inakuja, hiyo siku inakuja. Anasema mstari wa 25, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Sharti amiliki yeye, ndio maana tunasema amesimama. Amesimama ina maana yuko kwenye kazi. Ajenda ni moja tu, focusing ya ufalme ni duniani. Mateka ambayo waliochukuliwa na shetani lazima warejeshwe. Malaika wanakimbia huku na huku, vita iko katika ulimwengu wa roho, vita iko katika hewa hii, katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu watu hatuoni ama watu kufunguliwa macho ya rohoni uweze kuona. Iko vita kali sana inayoendelea kati ya malaika wa jeshi la Mungu, Mikaeli mkuu na majeshi yake, na mapepo ambao wanaosimama katika ufalme wa shetani kung'ang'ania. Hawa wanavuta na huyu nivute, huyu nivuta, huyu nivute, huyu nivuta, huyu nivute, lakini hatimaye ni Kristo Yesu achukue mateka. Sasa sijajua katika vita hii inayoendelea, wewe umelegezea kamba wapi? Upande wa Yesu ama upande wa adui? Upande wa Yesu ama upande wa adui? Wewe ndio na mimi ndio tutakaoweza kumfanya Kristo Yesu akaweka maadui zake chini ya miguu yake, pale mahali tutakapo align na yeye. Lakini tunapofanya shingo zetu ngumu, tunapokataa, tunapokuwa wagumu, ndipo tunapozuia, na tunapozuia tunasababisha Kristo Yesu ashindwe. Sio kwamba anashindwa, lakini asiweze kufikia lengo lake. Anatutegemea sisi, kwa sababu ananitegemea mimi na wewe. Natamani na wewe uwe sehemu katika haya. Mstari wa 26 anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa sababu Kristo alikuja tuwe na uzima.
Kristo alileta uhai, uzima unakaa ndani yake. Uzima ule ulioharibiwa kule bustani wa Eden unakaa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo atakayempokea Kristo anapata uzima. Na niseme na wewe ndugu yangu, kama kuna mtu alikudanganya kama wokovu ni dini fulani, niko hapa kukwambia wokovu sio dini, wala wokovu sio dhehebu. Kila kitu watu tutakwenda nacho hapa duniani, mtu atasema huyu hivi, huyu atasema sijui hivi, atasema hivi, lakini nataka kusema na wewe kwamba wokovu sio dini wala dhehebu. Wokovu ameuvaa Kristo Yesu, maana wokovu ndio uliobeba uzima wetu wa milele. Uzima wa milele tuliopoteza pale bustani ya Eden. Na mimi nataka nikushauri ndugu yangu, achana na hivi vitu watu wanazungumza, wachana kwenda na trend ambaye mwisho wa kwisha utapotea. Utajikuta siku umeondoka hapa duniani unashuka kuzimu, na hautakuwa na mtu wa kukutetea, wala hautakuwa na sauti ya kujitetea wala neno la kujitetea. Lakini kwa sababu neno liko hai na limebeba uzima, na kwa sababu neno liko hai limebeba uzima, asubuhi ya leo Bwana ametupa tafakari hii, na mimi nataka uweze kuitafakari katika siku nzima hii. Lakini hata unapoendelea kutafakari, nitataka tuombe pamoja, ili unapotafakari basi uwe umeshakabidhi maisha yako kwa Yesu, uwe mmoja ambaye tayari unaujenga ufalme wa Mungu. Maanake hivi vitu vingine vyote havitusaidii. Hakuna dini ya mtu inampeleka mtu mahali, hakuna. Lakini Yesu Kristo anatupeleka katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu ndiye aliyetuletea uzima. Kwa hiyo mimi ni ombi langu kwako kwamba tuombe pamoja asubuhi ya leo ili Bwana aweze kututendea. Kwa kuwa alivitiisha, mstari wa 27, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Iko siku nina matazamio ya kurudi kwa baba yangu, na natamani na matazamio hayo yawe ndani yako, na si matazamio tu, tuwe na shauku. Kwa hiyo nataka asubuhi ya leo tuweze kuomba pamoja. Kristo Yesu amesimama, yuko anavipiga vita. Mbinguni hakujatulia, kumesimama, kwa sababu bado shetani anapita huku na huku akiharibu watu. Lakini neno la Mungu lipo kwa ajili yako, na asubuhi ya leo limekuja kwa ajili yako na mimi. Tutengeneze maisha yetu. Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, ninakualika leo hii uwe sehemu katika ufalme huu. Wakati Kristo Yesu anaenda kukabidhi ufalme kwa baba yake, wewe uwe mmojawapo wa wale wanaokwenda kukabidhiwa kwa baba yao. Ulitoka kwake yeye na ukarejee kwake yeye. Jamani, hatukuumbiwa kwenda kuzimu, na kuzimu kukatae leo. Wacha niombe na wewe katika maombi haya, naamini kwamba Bwana atafanya kitu kwako. Funga macho yako tuweze kuomba. Nataka niombe na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, ili uweze kumkabidhi Yesu maisha yako. Utafuata maneno haya na Bwana atakuwa amekuokoa na utakuwa katika fungu hilo. Zaidi ya yote, utaendelea kufuatilia mafundisho na ukatafute kanisa la watu waliookoka. Kama nilivyokuambia, wokovu sio dini. Tafuta kanisa ambalo la watu waliookoka, kwa maana kanisa linalomhubiri Kristo, lililobeba kweli ya Kristo. Ukakae hapo ukamsikilize Kristo anasema nini katika maisha yako, ili uendelee kujifunza na kukua katika uumbaji wake wa kiroho. Nitataka ufuate maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetubu mbele zako baada ya kukusikia Bwana. Natamani Bwana Yesu niwe mmoja kati ya wale watakaokabidhiwa kwa Baba. Naomba Bwana ukanisamehe makosa yangu yote na ukanisafishe kwa damu yako takatifu. Naomba Bwana ukafute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, maisha yangu na yakabidhi kwako. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nataka niombe na wewe ambaye Bwana umerudi nyuma, labda ulifikiria wokovu ni kitu fulani ukazembea, basi wakati, kwa sababu bado unaishi, neema bado inatosha. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nilibeba amana ya wokovu nikarudi nyuma. Bwana Yesu, nisamehe, nitakase kwa damu yako takatifu. Kwa utukufu wako, neema yako initoshe. Kwa jina lako Kristo, naomba Bwana ukanipokee tena niliye mwana mpotevu, Niliyepotea nikatanga mbali, nimerudi tena. Nipokee Bwana, ukanisamehe makosa yangu, dhambi zangu zote, na ukanirejeshe kwenye nafasi yangu tena. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya makundi haya mawili ambayo Bwana asubuhi ya leo umeweza kuturejesha tena. Haijalishi ulisema kwamba dhambi zetu zikiwa nyekundu kama bendera utasafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Asubuhi ya leo watoto wako tumekuja mbele zako katika madhaifu tulionayo. Tunaomba ukatutakase kwa damu yako takatifu na ukatupe tena nafasi ya kuwa weupe na mavazi yetu ya wokovu yakang'ae mbele zako. Kwa utukufu wako twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Damu yako takatifu inayotakasa ikaendelee kututakasa na kutufanya kuwa wapya kile itwapo leo. Katika jina la Yesu Kristo twajikabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu, tunaomba mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi. Zaidi ya yote Baba, tunaikabidhi siku ya leo chini ya mkono wako ulio hodari. Katika kila hatua ya maisha yetu iliyoghafilika na kuharibika, twaiweka wakfu mikononi mwako, tukiikabidhi na siku nzima ya leo. Bwana ukatutendee. Wakumbuke watoto wetu, familia zetu, kazi zetu, huduma zetu na utumishi wetu na maisha yetu na afya zetu. Mahali popote tutakapopita, kwa chochote tutakachofanya, Bwana tunaomba nuru yako ikaangaze kwetu. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Bwana nakaibariki siku yako katika siku ya leo. Bwana akatutunze na kwa utukufu wake Baba tukaione tena jioni njema.